For the public consumption. Gin Man is here.
Ukiwazungumzia wasanii kutokea nchini Kenya ambao wamepata nafasi ya kushirikiana zaidi kimuziki na wasanii wa nchini Tanzania, Khaligraph Jones naweza kusema kuwa anaishika nafasi ya kwanza kutokea 254, na ni kutokana kuwa since way back amekwisha kushirikiana pakubwa sana na rappers and singers wa hapa 255. Kimuziki kwa ushirikiano naweza kusema hapa Bongo kwake ni nyumbani, lakini kupitia interview ya SPM Buzz ambayo kwa sasa imechukua nafasi pakubwa sana hasa kushikwa kwa hapa nchini Tanzania kutokana na kauli ambazo alizitoa kama sehemu ya kuupa hadhi muziki wa Kenya na kusema kwamba wakiacha chuki kama wasanii lakini kushikana mikono basi wanaweza kufanya makubwa na kutolea mfano muziki na wasanii wa Tanzania kuwa hawezi kufanya kitu ama hawana kitu. Na hii ni kutokana tuna kuwa ni kwa muda mrefu sana tumekusha kuona muziki wa Tanzania domination kwenye soko la muziki kwa Kenya ni kubwa tangu zamani. So anasema kwamba wakiacha self hate wao kama wa Kenya, basi wasanii na muziki wa Tanzania hawawezi kuwafikia hata mara moja. Lakini pia kusema kwamba Watanzania sio kitu, hawajui kuvaa, matumizi ya lugha. Anasema kwamba wao wa Kenya wana swag, mazingira ya muziki wa Tanzania na wasanii wake ni uswahili mwingi. So haya ni maneno ambayo hayajafurahisha watu wengi sana baada ya kipande hiki cha video kuweza kuchukua nafasi. Na kama ilikupita, sikia hiki ambacho alikisema Khaligraph Jones kupitia SPM Buzz interview.
Culture ya kutaka kurudisha watu nyuma, sasa zile tunaona watu wanasonga mbele. Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini bali nini wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging nigga, what do you mean bro? So respect that buda. Mambo iko sawa. It's only that because sisi ni wa Kenya tuna believe ati kitu imetoka hapa kwetu si noma. Unajua hata hapa chef zapika chakula usikie huko kwa nini ilipikwa na mzungu. Unaona hii ni tamu ipikwa na, lakini ukiamba hapana si mzungu ni Mkenya. Kama ni Mkenya hiki kitu basi.
Sasa baada ya vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Tanzania kuweza kuiripoti hii habari, na pia Khaligraph Jones imeweza kumfikia ambapo amereact kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Aliposti video hii kwa jibu wa Tanzania pamoja na wasanii hasa rappers kwa kusema kuwa anatoa masaa 24 waweze kumjibu kwa kutoa kama ni diss track, kudhihirisha kuwa ni wasanii wakubwa ama uwezo wao ni mkubwa kumshinda yeye, na kama wasipofanya hivyo basi inaonyesha wazi yeye ndiye msanii mkubwa kwa Afrika Mashariki hata kwa hapa nchini Tanzania. Na ukumbuke kile ambacho alikisema hapo mwanzo, aliwajumuisha wasanii wote, yani waimbaji na rappers, lakini hapa kwa sasa amewalenga rappers kwa kusema kuwa inabidi wafanye kitu, yani waingie studio na kurekodi wimbo na kisha kudhihirisha ukubwa wao. So kama wasipofanya hivyo ndani ya masaa 24 ambayo ameyatoa, basi yeye ndiye mfalme tena kwenye soko la muziki kwa hapa nchini Tanzania. Ukiachana hilo, amewapa onyo pia rappers wa Bongo ambao wanafanya muziki wa amapiano. Amesema kwamba hahitaji hizo mambo, anachotaka watu washushe mistari. Na utafahamu msanii mkubwa kwa Tanzania ambaye amefanya maadhi ya muziki wa amapiano licha kuwa amerap ni Vid Q. Sasa haijajulikana kama amemdiss, yani kurusha jab in some ways ama la,
TZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours. Mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack and I will take over the whole of Tanzanian rap industry and I will be the best rapper in Tanzania, just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio mmenini. I challenge you guys. Wase wa TZ na wa challenge, nimepatia challenge. OG amesema. Hebu so tuone venye kanaenda kukua. Si ndio?
lakini tu baada ya kushare video hiyo akasindikiza na maneno yasemayo, nasikia Tanzania marappers wameshika moto, you have 24 hours to go to the studio and record, na msiniletee amapiano bombo clat, ingieni kwa kiwanja tupimane nguvu, you will respect the OG. Yani hapa kwamba anakaribisha ushindani wa kimuziki upande wa rappers kati yake kutokea 254 na rappers wa hapa nchini Tanzania. Na baada ya kuposti, posti imekuwa na reaction kubwa sana hasa kwa wasanii na wadau wa muziki kutokea Tanzania. Ben Pol amekuja kushusha comment hapa na kusema it's all about Gewoza, Let's see, akaweka emoji za kucheka. Hanscana akasema kwa hili swala I need my Kenya passport. Nelson Kisanga akawatagi hapo baadhi ya rappers kutokea nchini Tanzania kama Mawenge, PMC, Roma, Obed Makaveli, Yankila Msodoki, Zaid Stamina na kusema let's go home. Motra the Future akaja kushusha emoji za kucheka. PMC akaja kushusha emoji za mikono nguvu. Wakazi mwenye akaja kusema are you serious au una troll? Mex Cortez akaja kushusha comment na kusema onge drop hiyo mezae kwanza tuone uzito. So hizi ni baadhi ya reaction za baadhi ya mastaa haswa muziki kutokea nchini Tanzania ambao walikuja kureact, na sio hivyo kuonesha kuwa hii kitu inazidi kuchukua nafasi kupitia kwenye kurasa za Instagram za rapper Mex Cortez pamoja na Wakazi wameweza kureact, ambapo Wakazi aliamua kwanza kupost ile video ambayo Khaligraph Jones ana blog na kuwapa onyo rappers wa Bongo, lakini pia kuambia ingia studio ndani ya masaa 24 kutoa diss kumhusu yeye na kuandika hivi: mwanzo I didn't think kama Khaligraph Jones alikuwa ana diss wa Tanzania, yani wasanii wa Tanzania, ila alikuwa anataka kuelezea juu ya wasanii wa Kenya na chuki walizonazo katika kuwainua watu wake, na hiyo self hate hata kwa hapa kwetu ipo kwamba watu wanaofanya kama hao hata kuliko Tanzania wanachukuliwa poa, ila Khaligraph Jones anaonekana noma. East Africans tuna kasumba hiyo. Ila hiyo ya ku call out rappers sasa naona kama mwana anatafuta boost tu. Nisingependa kuona msanii yote ambaye yupo serious kumjibu kwenye hili. Miamba yote imlie buyu tu, na hata ikiwezekana madogo chuneni pia. Uwezo unapimwa kwa utakachokifanya na artist in the same song, na for lack of better words, Khaligraph umekuwa ukikimbia kurap na Tanzanian artist. Kwenye mwendelezo mwingine ameweza kumzungumzia ni positive way kwa kusema kwamba ni rap ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa hapa Afrika Mashariki, ameitetea Kenya katika kipindi cha hivi karibuni na amekuwa na mafanikio makubwa sana kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini hakuna rapper yoyote kutokea nchini Tanzania ambaye anamtisha hata kidogo. Ukiachana na Wakazi, Mex Cortez kupitia kwenye ukurasa wa Instagram naye pia akamposti Khaligraph Jones na kisha kusindikiza na caption isemayo toa hiyo mizaa nitulize kwa mkono mmoja. Khaligraph Jones akawa amemtag hapo na kusema OG ameyakanyaga, mtanisamee, lakini hii imeonyesha wazi kuwa sio muda, kuna kitu kitatoka ambacho ni jibu kwa rapper Khaligraph Jones. Na ufahamu tu Khaligraph Jones ametoa hizi tambo akiwa hajaachia kazi yote kuhusu wasanii wa Tanzania, lakini Mex Cortez huenda akafanya kitu. Na uzuri wa Mex Cortez ni kuwa ni viral artist na uwezo mkubwa sana wa kuflow katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza, so huenda akamchallenge kama atachia kazi yote, lakini huenda huko ni mwanzo wa kuyashuhudia makubwa upande wa muziki wa rap kwa East Africa. Kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.